Al Kheri Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kuarifisha baadhi ya dawa za unene, lakini niandamishe kwanza na nasaha. Na nasaha hizi zinapitia aya iliyokuwepo katika Suratul Nisa, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale waliokupendezesheni miongoni mwa wanawake, mathna, oweni wanawake wawili, wa thulatha, oweni wanawake watatu, wa rubaa, oweni wanawake wanne, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na kama mtaogopea basi oweni mwanamke mmoja. Nilimsikia mmoja kati ya mashekhe au kati ya wahadhiri kusisitiza tu jambo la ukewenza, akasema bwana, hii wa in khiftum mimi naitafsiri kama hamna adabu, basi oweni mke mmoja. Yani anatilia taukidi. Waislamu, sheria ya Kiislamu inaamrisha mambo mazuri na inakataza mambo mabaya. Hasatan khitabu hii waelekee kina mama na kina baba kwamba jambo la kuongeza mke kimtizamo wa macho haya kukatia vitunguu linaonekana si jambo zuri, ni jambo baya. Lakini ukifanya tafiti, hili jambo ni jambo linaendana na hali zetu, ni jambo zuri sana. Ndio maana wazee wa zamani unamkuta mtu si tajiri lakini ana wake zaidi ya mmoja. Kuoa mke zaidi ya mmoja ni kuokoa maisha ya binadamu. Ukiwa hujaongeza mke unaweza ukahatarisha maisha ya binadamu, lakini ukiongeza mke unaweza ukaokoa kizazi. Wanawake wako wa aina nyingi. Kuna mwanamke ambaye zile kalenda zake za mwezi ukizifuatisha, basi unaweza ukakutana naye kimwili bila yeye kushika mimba. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake hatari sana wallahi, akipata tu harufu harufu au joto joto, hasa hao wenzetu weupe, akipata tu lile joto joto la spams accounts, akipata tu joto joto la maji ya uzazi, pengine amepatwa na maji ya madhaun, basi huyu hushika mimba kwa haraka sana. Hivyo kuna baadhi ya watu huwatuhumu wake zao kwamba mimi nimejichunga kwa kiasi kikubwa sana, hii mimba umetoa wapi? La, yani kuna baadhi ya wanawake habari zao ni nzito sana, ukimgusa tu ushakwenda na maji. Mimi ushuhuda ninao, walikuja watu, hawa watu ni watu weupe, mke na mume. Kwa bahati mbaya yule mke njia yake imebana, njia yake imebana, hairuhusu mwanamume kupita. Mpaka hospitalini akasema pengine afanyiwe operesheni. Kwa hiyo kaolewa, maisha hajawahi kustareheka na mume wake, lakini wakadhani pengine laalla ni mashetani. Basi mpaka walinirejea mimi kunielezea historia hii. Lakini cha ajabu itakuwa kweli ilikuwa ni mashetani, lakini wamepata mtoto bila kujamiana. Na mama usichana wake Ulitoka siku ya kujifungua mtoto. Nikamwambia wewe umekuwa Bikira Maria bwana, kwa sababu huyu mama hili jambo lilikuwa haliwezi kabisa kutendeka, lakini kuna mulaaba, kuna mchezo wa kukurubiana. Basi ule mchezo umesababisha bila mtu kufikia yai lile, ile kadhia yake inayothubutu thubutu kupitiliza, basi ilisababisha ikaingia mpaka kule na kamea ikafika mpaka, yani kama usumaku zimejipeleka na zimevutwa mpaka zikaingia katika uterus ya mama, akashika ujauzito, akashika ujauzito. Na hata mume alipokuwa na wasiwasi kufanya DNA ni damu yake yeye mwenyewe. Kwa kuna baadhi ya watu japo kwenye paja lake ukashangaa kashapata hizo habari. Na kuna watu, watoto wengi wamechapwa wakichezeana chezeana, mtoto ni mdogo anaogopa kufanya jambo lile, lakini wanakurubia. Ndio pale Allah asema la taqrabu zina, msikaribie. Wengine wanakaribia na wasifanye, lakini hufanya vitu fi'liyan, vitendo vya ushawishi, mara tahamaka mtu ni mjamzito. Hata juzi nilipigiwa simu Morogoro, binti mmoja ni mwari, tena ni mwari kabisa, lakini ni mjamzito, kwa sababu baada ya pale akakataa kata kata, mimi sijaguswa. Wazazi wake walimpiga, akamwambia sasa itakuwa miujiza sasa, usiguswe vipi wewe, usiguswe vipi wewe? Akasema mimi sijaguswa na mimi ni msichana, hata munichunguze. Kuchunguzwa ni msichana. Hizi habari vipi? Sasa ndo nikapigiwa, shekhe, hebu eleza fatwa ya jambo hili, huyu mtoto katoa wapi? Nikamwambia huyu mtoto amesema kweli hajaguswa, lakini kakurubia, kachezewa huyo, hilo nalo akatae. Sasa akikataa mtieni bakora. Akasema kweli nimechezewa. Nimechezewa chezewa na nini. Na yule mkorofi kuulizwa vipi, ambia ndio hivyo ilikuwa. Lakini pia kuna kijana mmoja ya kizungu pia nililetewa kesi hii, akawa anamchezea binti wa kazi, anamchezea chezea, mara mimba ikashika. Kisha baadaye anasema wallahi sikuthubutu, mimi sikuwa tayari kuzaa na sahili. Nikaambia huyo bwana kamchezea huyo. Ndio babu yake ambia ile habari imekaa kama mdomo yake ishavuta tayari, mkeo huyo. Nikamwambia aozeshwe tu. Sasa amempenda hajampenda, shauri yake. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna baadhi ya wanawake sasa, kuna baadhi ya wanawake wako kama ifuatavyo. Huyu hata uifuatilie tarehe yake na kalenda yake namna gani vipi, ukimkaribia tukishabeba. Sasa mara nyingine ananyonyesha, mara nyingine ananyonyesha, na kuna michezo ya mbalimbali we huwezi kustahimili. Sasa miongoni mwa njia za kupanga uzazi zilizokuwa salama ni kuoa mke zaidi ya mmoja. Mke mmoja hatoshi jamanini, na mwanamke anabana tu anazuia, lakini pale mtoto wake mzuri atakapopata athari za kuharibika, hii ni hatari kubwa sana. Mtoto anaweza asiharibike. Kuna watu wengine mara nyingine utakuta watu wengine mara nyingine wanaweza akajifungua kwa operesheni mbaya. Ile operesheni tu yenyewe kitaalamu tunaelezwa huyu bwana masharti yake miezi kadhaa, wengine mpaka useme miezi 6 asikurubiane na mume, asibebe vitu vizito, asifanye kadha kadha, na lile jambo nzito lenyewe. Ukiitii masharti ya operesheni miezi 6 msigusane, we kama mume unaishi vipi wewe? Hapa lazima kuna tatizo hapa. Lakini jambo la pili, ukikengeuka hayo masharti, kama mtu mwenyewe ni mwepesi kunasa, nini natija yake itakuja? Okay, mtoto anaweza asiathirike kwa chochote kwa sababu ni damu yako, ni maziwa yako, akanyonya vizuri. Lakini kama huyu ni mtu wa operesheni, anazaaje huyu? Na wewe baba kustahimili uwezi, ulale na mkeo umwache hivi hivi, hauko mzima wewe. Lakini ukiwa sawa huwezi kustahimilia. Ila sasa badala yake ukiwa na mke zaidi ya mmoja, kama mfano ni wanne, hata wakiingia katika kalenda zao Mwenyezi Mungu anawajalia hawaingii kwa pamoja. Na hata kama mke wako ni mmoja, mara nyingine akiingia katika period unakuta unafeli, Na wakati Mwenyezi Mungu kakemea watu kuwaendea kipindi wakiwa wachafu, lakini unajikuta na ustadhi wako umefanya sawa, mke mwenyewe ni Waswahili wanasema nguo moja haistiri mwili. Siku nyingine anaumwa mke wako, lakini unakosa imani, utaka kumwendea hivi hivi. Kwa hiyo hili jambo la ukewenza Uislamu uliangalia. Wako baadhi ya wanaume mashallah wana matamanio, na unajua ukioa sasa ushajiwekea ada, hichi kitendo nitafanya mara kwa mara, basi unakuwa madhubuti zaidi. Kinachotakiwa tufuate utaratibu wa kuongeza wake. Kwa hiyo kina dada, kina mama waelewe jambo hili la ukewenza si kwa sababu ya uadui, ni kwa ajili ya maslahi yao, ni kwa ajili ya maslahi yao. Mfano kama mimi hapa shekhe lenu nasema mimi niko na mke zaidi ya mmoja, lakini sijamaliza, nafasi bado zipo na mnakaribishwa. Mimi tayari na mke zaidi ya mmoja, lakini hawatoshi. Hebu fikiria shekhe, lakini hawafanyi nini? Hawatoshi. Je, yule mwenye mmoja? Mimi nilikuwa na mke mmoja nampenda kama nini, roho yangu, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha, au vipi bwana? Makiri hapo alikuwa anabonyeza laptop, aliposikia maneno ya kimapenzi kageuza shingo. Umeona, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha bwana. Lazima tuseme vitu kama hivi. Na rafiki yangu mmoja tulikuwaga naye hapa, babi ya Sheghele, alitunga mashairi niliyapenda, ambia inti hilwa wa anti peremende wa anti pipi wa anti tende uhibbuki kullaki wa laysa kipande wallahi uhibbuki taala ila huna wala huko usende. Angekuwepo leo ngambia hebu mwaga vile vile. Sasa nilikuwa nikimpenda hubban jamma, mapenzi ya hali ya juu, lakini alikuwa hatoshi. Mara nyingine anaumwa, sawa eh? Mara nyingine mchafu mara nyingine ndo anaenda kujifungua. Sisemi kwa vibaya, maanake ukiwa na mke mmoja shekhe, basi na wewe unakuwa kama yeye. Akiwa na mimba na wewe ndo una mimba hivyo, kumradhi. Lakini akiwa period na wewe ndo uko period, al-utla, likizo, sawa. Akienda kujifungua na wewe utakuwa mutanafisun 40 yauma, utakuwa kwenye wilada siku 40, au sio hivyo? Hey, lazima hapo uelewe, lazima uelewe. Mtu ambaye ameoa wake wanne, kila siku harusi, kila siku harusi, shangaa shangaa tu, utakuja kumkuta mwana si wako. Sasa ndo nataka kusema kwamba kwa wale watu ambao wana kipaumbele cha kuongeza wake, basi waoe na waishi kwa wema na wanawake ili maisha yaende, kwa sababu mtoto wa Kiislamu kwa utaratibu mzuri kidunia dunia wanataka tunyonyeshe mwaka mmoja na miezi 6 au vipi? Lakini kiakhera haulaini kamilaini liman arada an yutimma aridha, mtoto anyonyeshwe miaka 2, sio miezi 3 anapewa ziwa la ng'ombe, baadaye anakuwa king'ombe ng'ombe huyo. Maziwa ya mama yana afya kubwa sana. Miaka 2 unaona mchezo? Na wewe usiwe mroho, mwache mama ajinafasi. Afya ya mtoto miaka 2. Labda mama awe na tatizo la majipu, na hata akiwa na majipu kwenye maziwa, wataalamu wanasema aendelee kunyonyesha ili yatoke yale majipu pia. Lakini matiti au maziwa kwa mama ni afya kubwa sana kwa mtoto. Mtoto anyonyeshwe, umtafutie tu mke wako vyakula vizuri, umtunze, usimuudhi na umlipe kumnyonyesha mtoto wako bwana. Lakini mtoto anyonye mpaka aseme sasa hapa basi. Miaka 2. Hii miaka 2 hii kwa yule mwanamke ambaye haeleweki, ukimgusa tu mimba basi huyu aguswi. Na unamgusa kwa timing kweli kweli, maana haeleweki.
Kinyume chake mtoto utambebesha. Maanake kutoa mimba bila sababu hairuhusiwi na dini wala na serikali. Kwa hiyo mpe gepo, mama upo katika malezi. Lakini athari za kubaki na mke mmoja, unamkuta mtu mwingine anavyojua yeye, akishika mimba pia haguswi. Kwa hiyo mama akijihisi mimi mjamzito, akisogelewa, staki, utamsikia baba, tutaka tumuongeze mtoto akili. Ambia niache kama nilivyo. Kwa hiyo baba anakaa miezi 9 hamgusi mkewe. Kisha akishajifungua miaka hii miwili, miaka 3, baba hamjui mkewe. Unaona mchezo ni? Unakuta kashazunguka mtaani kakamata jirani. Baada ya miaka 3 mama anapita, nimekaona katoto kanafanana na mwanangu. Yaani watu wawili wawili duniani. Huyo naye mwanao huyo wewe. Ni bora umjue mme wangu akitoka, kwa sababu mwanaume anataka mara kwa mara vitu hivi. Yaani kama msumeno ukikata hivi unarudi na hivi tena. Hana likizo. Yaani hata kama anaumwa mwanaume anataka tu hivyo hivyo. Mpaka mwanamke amwambia, wewe si unaumwa utaongeza homa. Ambia nikifanya hivi ndio kidogo itashuka homa hii. Homa zingine zinapona kwa njia hiyo. Nilimwahidi Riyadh nikamwambia darasa hii itakuwa fupi zaidi. Sasa naomba ikomee hapo kwa kusema kwamba miongoni mwa dharura ya maisha tuoe, kustiriana baina yetu, lakini pia kwa ajili ya kuokoa afya za watoto. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapanga uzazi vizuri ni ndoa ya ukewenza. Lakini pia research inayosema watu hutajirika kwa haraka ni kitendo cha kuongeza mke, pia Allah anayetabaraka. Kwa sababu kila mke anakuja na riziki yake na kila mtoto anayezaliwa ana riziki. Sasa zile riziki zote zinapitia mkononi mwako wewe baba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongeza pato. Kwa hiyo vijana tusiogope kuwaoa, na hawa tumeletewa sisi. Lakini zama zetu hizi pia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanaume ni wachache. Sawa eh? Nimeona juzi, sijui ni TikTok, sijui ni kitu gani, kuna nchi imetiwa amri kila mwanaume awe na wake wawili watatu, kupunguza msongamano wa wanawake. Sasa wewe una uwezo wa nguvu, una uwezo wa mali, una uwezo wa kuamua mambo, unaishi na mke mmoja, unaweza ukajikuta unafanya dhulma, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanakufa na usichana wao hawajapata watu wa kuwaoa. Unajua sasa hivi kuna wanawake hawataki hata kuchagua, ataka kuolewa tu. Mwisho ameshindwa, anakubali tu kufanyiwa sasa machafu ili apate kupata mapumziko. Kwa hiyo jamanini, tuwaoeni wanawake inshallah kheri. Na mimi mniombee Mungu, na mimi mniombeeni Mungu, tena mniombee dua madhubuti. Inshallah nsife niwe nimetimiza wake wanne. Semeni amina. Pengine ni utani tu, maana lazima nitaulizwa, wewe bado hujakinai wewe. Hujakinai wewe. Nisha kinai kinai, lakini bado bado. Lakini Mungu kama hajaandika basi khalas. Kwa hiyo si kwamba wake zetu hawatoshelezi, ni ile kadhia na haja. Zamani za kale niliomba dua, lakini dua naona bado haijakubalika. Zamani za kale niliomba dua nikasema, Mwenyezi Mungu namuomba anijalie nije kuoa binti mcha Mungu afu maskini sana. Niliomba hii dua zamani, maskini sana, alafu mimi nimpe furaha, alafu mimi nimpe furaha. Mwenyezi Mungu mara nyingine dua zetu anaangalia maslahi yetu, lakini inshallah kheri, kama ile dua ina kheri na mimi basi ipite. Baada ya kuyasema hayo, mbele yetu kwa ajili ya kuwalemba wake zetu kuna dawa inaitwa Adakun. Hii Adakun ni dawa nzuri safi kama nini kwa ajili ya kupunguza vitambi na unene wa mwili. Dawa hii ya Adakun ni dawa ndani yake ina mmea wa shimari, inaenda sambamba na dawa inaitwa Asiman, kupunguza uzito, kupunguza matumbo, baba kitambi, mama kitambi, mtihani mkubwa. Lakini dawa ya mwisho inaitwa Hububia. Hii inaondosha pia harufu mbaya ya jasho mwilini, inaondosha pia uchawi mwilini, inaondosha pia harufu mbaya, lakini sambamba na hivyo inatoa poison, sumu mwilini. Mwili ukiwa na sumu nyingi, mtu hata akitumia dawa inafaa, lakini kwake haimtibu. Kwa hiyo dawa hii inapunguza uzito, kwa sababu weight, uzito mkubwa ni hatari, unaweza ukapata mpaka kiharusi, lakini uzito mkubwa ni hatari.
Unaweza ukapoteza sifa yako pia ya kiume, lakini pia uzito mkubwa una mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo pia sambamba na hilo niseme Allah Allah, dawa hizi zipo inshallah kheri katika nchi hii ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Ni dawa za suna hizi zitakusaidia sana inshallah kheri. Ukiwa na wake zako wawili watatu, kama utanunua hizi basi, kama una wake wanne, kila nyumba inunulie dawa hizi. Ni dawa nzuri. Sawa, hizi pia yule mwenye shida ya choo itamsaidia. Hizi ni dawa za kiume na ni dawa za kike, kwa hiyo watu wote wanaweza wakatumia hizi dawa hizi inshallah khair. Zaidi ya hapo zina maelekezo, siko na instruction. Baada ya kuyasema hayo, namba zinapita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.